بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا وطبيب قلوبنا محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين إمام الأنبياء وسيد المرسلين. اللهم لك الحمد ومنك الفرج وإليك المشتكى وبك المستعان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيد الأعظم والنبي الأكرم سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح المعارف وعلى آله وصحبه عدد حسنات كل عارف وغارف. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حبيب الرحمن وسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان، وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa katika ashhurul hajj, miezi ya hija tuliyoelezewa katika Qur'ani kwa kuwa alhajju ashhurun ma'lumat, hija ni miezi maalumu ambayo ni mwezi wa mfungo mosi Shawwal na mwezi hunu wa Dhulqa'da na ashrun min Dhulhijja, masiku 10 katika mwezi wa mfungo tatu. Hija ambayo ni nguzo katika jumla ya nguzo za Kiislamu tano, yani ni nguzo ya tano katika nguzo tano za Uislamu kama ilivyo katika ahadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Mtume akituambia buniya alislamu ala khamsin, Uislamu ikiwa umejengwa katika nguzo tano, yani msingi wa kwanza katika misingi minne ya dini ambayo ni al-Islam, kisha al-ihsan, kisha al-Islam, kisha al-iman, kisha al-ihsan, kisha ashratu saa, misingi minne ya dini. Kwa sababu aliyekuja kuuliza alimuuliza Mtume, mal akhbirni ala al-Islam, nipe habari kuhusu Uislamu. Akamuuliza swala la pili, akhbirni ala al-iman, swala la tatu, akhbirni anil ihsan, swala la nne, mata saa. Kwa hivyo misingi ya dini minne, msingi hunu wa kwanza al-Islam una nguzo tano. Nguzo ya tano ni alhajju ila baiti llahi alharam, kama alivyomjibu akimwambia alislamu an tashhada an la ilaha illa Allah Wa anna Muhammadan rasulullah, ama wa anni rasulullah, wa tuqima as-salah wa tu'tiya az-zakah wa tasuma ramadana wa tahujja al-bayt in istata'ta ilayhi sabila. Kwa hivyo al-hajj ni nguzo ya tano katika msingi wa kwanza katika misingi minne ya dini. Hijja ni nguzo ya tano katika msingi wa kwanza katika misingi minne ya dini aliyoichagua Mola Subhanahu wa Ta'ala, akawatuma mitume alayhimus salam. Pana mengi ambayo yapatikana katika haji, mengi yapatikana katika haji. Katika haji twajifundisha al-akhlaq, tabia njema. Chukua maana hayo katika neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia, faman faradha fihinna al-hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Hakuna kutupa maneno machafu mabaya, wala hakuna kufanya mambo ya ufasiki, wala hakuna mivutano na majadiliano katika haji. Kwa hivyo tunapoizungumza haji tuwaweza kurudi katika tasawuf, yani katika ilmu al-akhlaq, elimu namna gani tutarakibisha tabia zetu. Tunapoizungumza haji kama tulivyoshiria, tujifundisha ahamiyatul ikhlas, umuhimu wa mtu kuwa na ikhlas, kufanya anaoyafanya iwe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huwa ina athari gani ile ikhlas wakati itakapokuwa amekuwa nayo katika maisha yake. Tunapoizungumza haji katika jumla tunayoyapata, huwa tujifundisha umuhimu wa sisi binadamu, wacha neno la Uislamu, sisi binadamu tunaoishi katika pambizo zote za ardhi, kwamba sisi tuna sehemu ya asili ambayo yaturegesha katika tarehe ya baba ambaye ni Adam alayhi salam, wakati tukiisoma Al-Kaaba na tukiusoma mji wa Makka na tukisoma katika viwanja vya Arafat. Wakati tunapoisoma haji tupata wazi kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, ni kweli, ni neno ambalo halina shaka ndani yake. Tunapoisoma haji huwa tupata kujifundisha kama watoto tulio na wazazi, vipi sisi tutaweza kutekeleza wasia wa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala na amri yake katika kuwatenda wema wazazi wetu wawili, ama katika kuwatenda wazazi wetu kwa jumla, iwe ni wazazi wawili wa asili baba na mama, ama iwe ni babu na mpaka kwenda juu, ama iwe ni mama na nyanya ama jadda bibi mpaka kwenda juu, wazazi kwa jumla, vipi tutaweza kuwatenda wema? Pengine naweza kuuliza liko wapi hili? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ndiye aliyezungumza akisema, man hajja an abawaihi au qadha anhuma maghrama ba'athahu Allahu yawma alqiyamati min alabrar, yoyote ambaye atawahijia wazazi wake, bimaana ukatoa chako ulichonacho ukawapatia wazazi wako waende wakatekeleze nini? Haji. Ama hawawezi, washakuwa wakongwe, hawawezi tena kusafiri, ama wana aadhar sharia, wana nyudhuru za kisheria, hawawezi kwenda wao wenyewe binafsi. Ukamtizama mtu ama wewe mwenyewe ushawahi kwenda, ukampatia ule mtu ambaye ashawahi kwenda haji, ama wewe ambaye umeenda ukasema hii safari hii natoa ni fungu naenda kuwahijia wazazi wangu, yani ukamhijia mzazi wako mama, kisha ukamhijia baba, babu, wa hakadha. Ama Mwenyezi Mungu akakuwafikia mmoja katika wao ukamtekelezea. Man hajja an abawaihi au qadha anhuma maghrama, ama akawalipia madeni yao walionayo. Mtume atuambia ba'athahu Allahu yawma alqiyamati min alabrar, huyu mtoto atafufuliwa siku ya kiyama ni katika fungu la al-abrar. Innal abrara lafi na'im ala al-araiki yanzurun aynan fiha tusamma salsabila. Katika sifa za al-abrar Tulizoelezwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwasoma katika Qur'ani utapata al-abrar ni moja katika daraja za watu wa peponi. Moja katika daraja za watu wa peponi ni al-abrar. Hawa abrar Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia watakuwa katika pepo, la fi na'im. Tena sikuwa katika pepo tu, bali watakuwa juu ya makochi yaliyoko ndani ya pepo ambayo si makochi haya tunayoyajua. Watakuwa wakiwatizama watu, ala al-araiki yanzurun. Utawatambua namna gani wakati hono? Taarifu fi wujuhihim nadhratan na'im, mng'aro, yani ule mmemetuko, nyuso zao za ng'ara. Wana vinywaji spesheli ambao wamewekewa ni wao peke yao, hakuna mwingine ambaye ashiriki. Sasa daraja hiyo mimi naitaka, nitaipata vipi? Mtume akwambia wahijie wazazi wako ama watekeleze madeni. Wakati tunapoisoma haji, ambapo ndipo tunapopata leo, tupata ahamiyatul wahdati fil Islam. Tunapoisoma haji tupata umuhimu wa umoja katika safu za Waislamu. Hakuna dini wala hakuna desturi wala hakuna muongozo ulioeleza masala ya alwahda, umoja, ila ni Uislamu peke yake. Hakuna umoja wa mataifa wala desturi yoyote katika dunia hii. Nenda ukatizame katika vitabu vyote vilivyoandikwa, utapata ikiwa kuna uzuri hapa, kuna kasoro kubwa pale. Ikiwa kuna kasoro pale, pale kwingine ni moto wawaka. Na pengine watazungumza haswa huququl insan, haki za binadamu kadha wa kadha wa kadha, lakini utawapata hao wanaozungumza wao ndio wako katika mstari wa kwanza kuzivunda hizo haki za nani? Za binadamu. Sijui mwanamke atukuzwe, utapata wao ndio wa kwanza waliomfanya mwanamke awe kama kitambara cha mkono. Wakati wakitangaza nguo za ndani, hakuna anayeweza kuwatangazia isipokuwa wampige nani picha? Mwanamke. Wakati unapopiga simu pengine hapatikani mteja, huwezi kusikia sauti mbovu inaunguruma, utasikia sauti nyembamba yenye kuharakisha nyoyo. Sasa atezewa. Kwa hivyo huwezi ukayapata mafundisho ya sawa, wala huwezi ukaupata umoja ikiwa umeelezwa kisawa sawa, illa katika Uislamu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, wakati alipoingia katika mji wa Madina, kabla ya yote aliweka qawaid, misingi ambayo kupitia katika misingi hiyo itawezekana kujengeka daula ya Kiislamu. Na hapa kueleweke jambo moja, wakati kukizungumzwa kujengeka daula ya Kiislamu, isiklik katika mawazo yako, isipite katika mawazo yako ya kwamba basi ikiwa asiyekuwa Muislamu ataangamia. La hasha wakal. Bal daula ya Kiislamu ikijengeka, Muislamu na asiyekuwa Muislamu wako katika neema. Ni vile tu tarehe yetu sisi hatuijui, lakini leo tuijua kisawa sawa, basi utaona neema juu ya neema. Hayo marefu. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliweka misingi ambayo ataijenga juu yake daula ya Kiislamu. Msingi wa kwanza katika jumla ya misingi minne aliyoiweka alayhi salatu wasalam, aliweka alwahda, aliweka umoja. Aliweka umoja kati ya wageni waliotoka Makka ambao waitwa Muhajirun kwa lugha ya Qur'ani, na wenyeji wa katika mji wa Madina ambao waitwa Al-Ansar kwa lugha ya Qur'an. Kama vile alivyoondosha vita kati ya makabila mawili yaliokuwa yakipigana kila leo yakiuana, wakiacha watoto wao mayatima, wakiacha wake zao katika idda wakiwa ni wajane hawana waume, wakiacha mali yao yatahirika katika mikono ya Mayahudi walioingia katika mji wa Madina. Mtume Muhammad aliondosha vita kati ya makabila hayo mawili, Al-Aus wal Khazraj. Mpaka Qur'ani yawakumbusha neema hiyo ikiwaambia, wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi Ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Kumbukeni neema Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi, idh kuntum a'daa, mulipokuwa ni maadui kati yenu nyinyi kwa nyinyi, faallafa baina qulubikum, akafungamanisha kati ya nyoyo zenu, yani akazowezesha kati ya nyoyo zenu mukazoeana, zile chuki na vifundo vikaondoka, kana kwamba asli ya watu kuchukiana na kutengana na kupigana na kukatana na kuteta na kufanyiana kila mambo, asli yake ni yaanza huku ndani katika nyoyo. Faallafa baina qulubikum fa asbahtum, mukawa bini'matihi ikhwana, kwa neema yake Mola Subhanahu wa Ta'ala mukawa ni ndugu nyinyi, kitu kimoja. Huyu akikosa usingizi mwingine hawezi kulala, yule akifiliwa ni msiba wa watu wote katika mji wa Madina. Na hali ya kuwa wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, mulikuwa muko katika ukingo wa moto nyinyi. Vile namna mulivyokuwa mkipigana, mkikatana, mkiuana, mkidhulumiana, mulikuwa muko katika ukingo wa moto. Fa anqadhakum minha, ay anqadhakum Muhammadun minha. Toka Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam alipotia guu lake katika mji wa Madina, ikawa yeye kwa mafundisho yake ndiye atakayewatoa katika ukingo hono wa moto. Fa anqadhakum minha. Kwa hivyo msingi wa kwanza alioitumia katika jumla ya misingi minne ni alwahda, akaweka umoja Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kukupatia picha ya kwamba huwezi ukapata mafundisho ya umoja sehemu nyingine ila katika Uislamu. Inapozungumzwa alwahda, umoja katika Uislamu, hauzungumzwi kati ya Waislamu wao kwa wao tu, la hasha wakal, bal ikianza kuzungumzwa umoja katika Uislamu huzungumzwa kwa asili ya maumbile aliyoumbwa nayo mwanadamu yoyote. Mwenyezi Mungu atufahamisha kwamba nyinyi nyote baba ni mmoja, mama ni mmoja. Abukum Adam wa ummukum Hawa, baba yenu ni Adam na mama yenu ni Hawa. Bimaana nadharia ya Uislamu, mtazamo wa Uislamu kwa mtu ambaye hajakuwa Muislamu ni kama mtazamo wa daktari, tabibu, namna anavyomtizama nani? Mgonjwa. Yule mgonjwa anapokuja hospitali, yule daktari huwa hamtizami yule mgonjwa kwa kuwa huyu mpumbavu, hana maana, si katika mimi, si binadamu, si ndugu yangu, la hasha wakal, bali hutumia njia zozote za kuweza kurakibisha na kuregesha afya yake, kwa sababu yeye ana hisia ndani ya moyo wake ya kwamba huyu ni binadamu, mimi na yeye ni kitu kimoja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ndani ya Qur'ani, ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Ikiwa ni sisi kwa sisi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambie nyinyi nyote mko sawa, kama alivyoitumia lugha wazi Bwana Mtume Muhammad, la fadla li arabiyyin ala ajamiyyin kullukum min adamin wa adamun min turab. Hakuna ubora na utukufu kwa mweupe na kwa mweusi. Nyote mtokana na Adam na Adam atokana na mchanga. Aslukum turab minha khalaqnakum, asli yenu nyinyi ni mchanga, kutokana na mchanga ndio tumewaumba. Wa fiha nu'idukum, na katika mchanga tutawaregesha. Wa minha nukhrijukum, na kutokana na mchanga tutawatoa tena ukhra. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, tutawatoa katika mchanga kwa mara nyingine. Kwa hivyo ya ayuha nas, enyi watu, inna, sisi, Mwenyezi Mungu azungumza kwa lugha ya kibri, sisi khalaqnakum, tumewaumba nyinyi, min dhakarin, kutokana na Adam na Hawa, waja'alnakum, na tukawafanya shu'uban wa qabaila, mataifa tofauti tofauti na makabila tofauti tofauti. Si masala ya kutengana wala si masala ya kubaguana, bal litaarafu, ili mupate kujuana na kushikana. Ma taarafa italaf, wenyewe kwambia wale wanaojuana mwisho ufanyaje? Hushikana. Wa makhtalafa iftaraq, vile ambavyo kwamba vimekhtalifiana havikitaka kutambuana, mwisho hutofautiana, huwa hata salamu hakuna. Piga na kumbo barabarani, twende kazi, kana kwamba kuna kitu kimepotea cha tafuto hakijapatikana. Kwa hivyo wahda Umoja katika Uislamu inapozungumzwa kwanza huzungumzwa kwa martaba ya asli, na hunu ni umoja ambao wauita katika vigawanyo vyake vitatu alwahdatul asliya, yani umoja wa asili. Umoja wa asili katika maumbile ya mwanadamu ni kwamba mwanadamu aliyezawa mashariki ni ndugu ya mwanadamu aliyozawa wapi? Magharibi. Msudani na Mtanzania na Mkenya na Msomalia na sijui na Msuudi sijui na Mwiraki, sisi sote Qur'ani yatuambia nyote ni kitu kimoja. Kullukum min adamin wa adamun min turab. Huku kutofautiana rangi na kutofautiana lugha linapodulisha ladulisha dalili miongoni mwa dalili za wewe kumthibitishia anayempinga Mungu kwamba hakuna Mungu, umwambie Mungu yuko. Dalili yako ni ipi? Kwamba aliyoko mashariki na aliyoko magharibi lugha zao ni tofauti na hali yako baba yao ni mmoja. Kama yule anaitoa dalili kwamba yeye ana roho, mimi nina roho. Dalili ya kwamba wewe una roho ni ipi? Wewe umeiona hiyo roho yako? La, sijaiona roho. Mbona sasa watoa dalili kwamba una roho? Na dalili ya roho kwamba hunu mkono wainuka na hunu watembea na guu unaweza kutembeza. Kwa hivyo hizi harakati za mwili wangu zanipatia dalili ya kwamba mimi nina nini? Nina roho. Kwa hivyo hizi tofauti za lugha na tofauti za rangi na tofauti ya makabila na mataifa ni dalili kuthibitisha kwamba utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unaotuthibitishia kwamba kuna Mungu ameumba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuelezea kwamba umoja katika daraja yake ya juu ambao ndio ya kwanza ambao waitwa alwahdatul asliya ni alwahdatul insaniya alasliya, umoja wa binadamu wote ambao ndio wa asili. Sisi sote tutokana na Adam. Hii sehemu ya kwanza. Bimaana mimi ninapomuona asiyekuwa Muislamu na muhisabu ni ndugu yangu, kwa sababu mimi babangu ni Adam na babake ni nani? Ni Adam. Kwa mtazamo nitakavyomtizama, kwa kuwa nimeelewa dini na nataka kumlingania, sitotoa upanga na kisu nimdunge kwa kwamba huyu si Muislamu, la hasha wa kal, bali nitafuata manhaj, mfumo, syllabus aliopatiwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aweze kuitumia katika kulingania, mojawapo ikiwa ni Mola akimwambia ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana. Pengine mtu atatupa suala, mbona basi Qur'ani iseme uqtulul mushrikina wa uweni mushrikina? Mbona Qur'ani iseme udhina lilladhina yuqataluna biannahum? Wa mwenyewe watojibu wamepatiwa ruhusa, udhina, wamepatiwa ruhusa, udhina lilladhina, sio wale ambao udhina lilladhina yuqataluna, wale ambao wapigwa vita, wao nao wamepatiwa ruhusa katika Uislamu wajitetee. Lakini ikiwa ni asli katika Uislamu, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati hasana wajadiluhum billati hiya ahsan, jadiliana na wao kwa njia ambao ni mzuri zaidi. Hii ni sehemu ya kwanza katika alwahda, umoja. Sehemu ya pili katika umoja ambao yaelezwa ndani ya Uislamu nao ni alwahdatul usariya, umoja wa familia moja. Tulipoumbwa sisi kwamba tutokana na Adam na Hawa, Mwenyezi Mungu akaweka mataifa na makabila tofauti tofauti, ikawa ndugu wawili wanaozaliwa jioni kwa Adam na ndugu wawili wanaozaliwa asubuhi. Asubuhi ni mke na mume na usiku jioni ni mke na mume. Mke wa jioni afaa kuolewa na mume wa asubuhi, mke wa asubuhi afaa kuolewa na mume wa jioni. Ikaendelea ikawa hawa hizi familia mbili, ikaendelea familia nne, ikaendelea familia nane, wa hakadha. Sasa ile ambayo ni familia moja, bimaana baba na mama na watoto, kisha kupatikana na usul na furu' na hawashi, bimaana asili, wewe una babu yako na babu yako naye ana babake, kisha hawashi wale ambao ni ndugu zako wana wajomba zao, yani wale wazazi wako wana ndugu zake ambao watakuwa ni maami zako, wengine wajomba zako. Hii ndio usra, familia. Tukizungumza familia katika Uislamu, Qur'ani yatuambia madamu ni familia moja nyinyi lazima muwe kitu kimoja. Na kwa hatari ya mtu ambaye atakata kizazi chake, Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alizungumza kwa kukata, aljannatu alayhi haram, mtu huyo pepo kwake yeye ni haramu. Mtume akituambia la yadkhulu aljannata qati'un, haingii peponi kabisa mtu ambaye atakuwa ni mwenye kukata kizazi chake. Qur'ani yatoa laana khasa, fahal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullah fa asammahum wa a'ma absarahum. Wala lisikutishe kwa kuwa huyu ni msomi, madamu ni mtu amekata kizazi chake na hataki maslaha, hataki sulhu, hataki kupatana, kutumiwa mbinu zote za kupatanishwa akatae, elewa ya kwamba huyo ana laana ya Mungu, masikio yake yashakuwa kiziwi, moyo wake hauoni tena, ni qalbun qasi. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Kwa hivyo atakalolifanya katika maisha yake usishangae, kwa sababu ikiwa laana tayari anao kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa masikio yake yashazibika, ikiwa moyo wake ushakuwa kipofu, wa inna ab'ada qulubi nnasi min rabbina arrahimi. Kwa hivyo kukawekwa wahda usaria, umoja wa familia. Chunga sana usije ukatumia lugha ya pua, kufa kutozikana mimi na wewe ndugu moja, hata ile salamu alaikum wa alaikum salam pia hakuna, mpaka ifike hadi ya kwamba kufa kutozikana. Ndio Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika kuzungumza asbab za mtu kukunduliwa katika riziki akasema mojawapo, mtu atakapokuwa ni mwenye kuunga kizazi chake. Kwa nini Mtume atuelezea masala ya riziki? Kwa sababu mwanadamu ameumbwa na nini? Na tamaa, sio? Wewe ukiambiwa, ukisema Allah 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 Allah, mfano natoa, Ukisema Allah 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 mara 1000 katika siku ya Ijumaa kabla ya khatibu kupanda mimbari, basi haimaliziki swala ya Ijumaa ila wewe utakuwa multimillionaire. Ona ikiklik, mimi madeni yangu yatalipika, kwa hivyo matatizo yatakuwa sina. Nani ambaye atakosa kusema? Kwa sababu umefungamanishiwa na nini? Na riziki. Mtume alayhi salatu wasalam ilipokuwa masala ya kuunga kizazi ni muhimu, akatuambia atakayeunga kizazi Mwenyezi Mungu humkundulia katika nini? Katika maisha yake. Ina maana ukorofi, kila ukorofi ni wakati watu watakapokuwa wamekatana haswa katika kizazi chao. Umoja sampuli ya tatu ambao ndio ya mwisho ni alwahdatu diniya, umoja wa dini. Umoja wa dini. Innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum. Na umoja hunu wa dini ni pale tunapoizungumza haji, anayetoka Kenya na anayetoka Tanzania na anayetoka nchi yoyote katika dunia hii, fajjin amik, yatuna min kulli fajjin amiq, katika sehemu za ndani ndani tokomeoni huko. Huwa wakusudia wapi? Yule ametoka kwa kuwa yeye ni tajiri mno, aikusudia Al-Kaaba iliyojengwa na dhahabu. Yule ametoka kwa kuwa yeye ni wakati na kati, atakusudia Al-Kaaba ambayo haiko katika joto, iko katika weather ya wastani. Yule kwa kuwa maskini ndio madamu nimetoka basi la, wote watoka kusudio lao kwa tofauti ya rangi zao, kwa tofauti ya lugha zao, kwa tofauti ya vyeo vao, wakusudia nyumba moja. Talbia wanaoleta, hakuna talbia nyingine, hakuna mwingine ambaye atatunga yake la sharika laka rabbana lakal hamdu ala ma qadaita labbaik allahumma labbaik, la hasha wa kal. Wote wasema lugha hii moja, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata lak wal mulka la sharika lak. Wale wanapofika kule, sio kwamba yule kwa kuwa yeye ni raisi basi atavaa taji kichwani, bal aambiwa ikiwa mwanamume akifunika kitu kichwani hija yake batil, kwa sababu amefanya muharramat katika muharramati al-ihram. Wote lazima wavae nguo hizi mbili, shuka moja ya chini, shuka moja ya juu. Wakisimama wakati wa kisai hawasai sehemu tofauti, masaani pale pale, pamoja na kuwa tabaka ya chini na ya juu kwa sababu ya kupunguza zahma, lakini ile ile jabali la Safa na jabali la Marwa. Wakitoka pale hawaende kusimama katika uwanja tofauti, uwanja wa Arafa ni ule ule mmoja. Yaqifuna fi sa'idin wahidin. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala Kama anavyotuwekea ibada ya saum ili tuhisi njaa tukimwona maskini yule asail ama almahrum akikwambia nisaidie nina shida, ili upate kumbuka huyu ikiwa na shida ni ile uchungu wa njaa na udhaifu na kukaukwa na mdomo na kiu, wakati mimi nimefunga siku 30 katika maisha yangu. Akatuwekea na bait alhajju ila baiti llahi alharam, akatuwekea ibada ya haji ili itupatie tanabuhi Waislamu katika dunia mzima kwamba nendeni mtakapokwenda, asili ni ile ile aliyoijenga Sayyidul Ahbab sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, daula ya Kiislamu. Nao asili moja katika asili nne ni kuweka umoja. Kwa hivyo mkumbuke nyinyi katika kila mwaka, wa mashariki, wa magharibi, wa kusini, wa kaskazini, yale mnayoyaona yanayofanyika Makka ni kuwapatia picha ya kwamba nyinyi nguvu zenu ni mpaka muwe kitu kimoja. Leo maalasafi shadid imekuwa hakuna watu ambao ni rahisi na ni sahali na ni wapesi kuwatenganisha kama waliobeba la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kama Waislamu. Leo imekuwa ni sahali, ni wepesi, ni rahisi, ni kitu ambacho mtu akitaka kutumia maslahi yake kupenya na kupata cheo anachokitaka, basi kitu rahisi aweza kutumia safu za Waislamu. Basi inshallah taala kutatumika hapo ambaye atatembea na hirizi kiunoni, ambaye atatembea na kisu kiunoni, ambaye atatembea na kipanga, ambaye atatumia mimbari. Yeye Bukhari amekaa kule nje na anayempatia ile formula namna ya kupita, atizama tu acheke akiwacheka. Mwisho wa kwisha ni nyinyi mmeoana, ni nyinyi mmeteta, ni nyinyi mmetangana. Fatadhhaba rihukum, ile nguvu yenu ikapotea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ndani ya Qur'ani, wala tanaza'u fatafshalu. Tusizungumze haji kwa kuwa ina fadhila kubwa, anayekwenda kuhiji akirudi hurudi hali ya kuwa hana dhambi yote. Naam, huwa hana dhambi yote. Man hajja falam yarfuth walam yafsukh rajaa kayaumi waladathu ummuhu, hurudi kwao kama siku aliozawa na mamake. Lakini ndio uhakika wa maneno. Yule aliyekwenda haji kabla ya kuondoka huku alikoondoka, yeye ana ndugu mmoja, yeye naye baba mmoja mama mmoja. Wacha masala ya familia ya kuunganisha, huyu ni ibnu ammi, ni mtoto, si ni first cousin, mimi na yeye sijui ndugu mmoja, baba mmoja, mama mmoja. Wametofautiana katika kijiwanja kidogo, sijui cha 40 by 40, sijui cha 50 by 100, sijui cha eka moja, sijui cha shamba gani liliko sehemu gani, kwamba yule mzee alifariki, tumetofautiana katika mirathi, wametengana. Sasa huu utaniambia amekwenda haji kule, akirudi ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Mwenyezi Mungu akwambia kule unakokwenda mimi nakupatia ramz, nakupatia unwan ya kwamba umoja katika maisha yako wewe uliyebeba la ilaha illallah ni jambo muhimu. Sasa wewe umetoka huko ulikotoka mwanzo, una laana yangu kwa sababu umekata kizazi chako, huna umoja. Huko unakokuja hizi ibada zote zinazofanywa za kupatia unwani ya kwamba umoja ni muhimu katika maisha yenu. Mkimsoma mtume wenu katika Uislamu mwamuona wazi kwamba katika misingi minne aliyojenga nao dola ya Kiislamu, msingi wa kwanza katika misingi minne ni kuweka umoja. Sasa wewe umekuja kufanya haji, umekuja sijui kufanya umra, umekuja katika mji wa Makka, umekuja kutembea kuangalia Bin Salman amefanya nini? Hasha wakal. Wala hukuja kuangalia Fahd ibn Abdul Aziz alitangulia, alijenga milango mikubwa mikubwa katika haram ya Makka. Wala hukuja kutembea kutazama jumba refu lenye saa kubwa kule juu. La hasha wakali. Wewe umekuja katika ibada ya haji. Alhajju hikamun wa asrar, yani lilhaji hikamun wa asrar. Hii hija ina hikma nyingi ndani yake na ina siri nyingi ndani yake. Si masala ya kwenda basi ukirudi na wewe uitwe Haji Abud. La hasha wakali, si malengo hayo. Usiitwe haji umri wako wewe, lakini beba yale maana na hikma na asrar ambazo kwamba zapatikana katika ibada ya haji. Walipoona kwamba Uislamu umejengeka kupitia vitu vya asili vya msingi, kwa kwamba Waislamu wana khilafa, wana Amirul Mu'minin, na Waislamu wana haji ambao yawakusanya sehemu moja, likawa ni tishio kubwa kwa wao. Wakati ukisoma katika historia ya ulimwengu, Wakafanya bidii mpaka wakapomosha khilafa katika Uislamu. Leo niambie wewe, marjai yako ni nani? Hatuzungumzi kwamba Uislamu huokolewa na khilafa, la hasha wakal. Uislamu hauokolewi na khilafa, wala Uislamu hauokolewi Waislamu kwa kuwa wana khalifa, la hasha wakal. Uislamu ni dinullah, ni dini ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Mkinusuru Mungu atawanusuru, mkitoinusuru dini sio dini itavunjika. Mwenyezi Mungu ataondosha mkono wake kwenu, kwani nyinyi. Bal atumia lugha ya jeuri akisema in yasha yudhhibukum ayuha nnas wa yati bi akharin. Lakini kwa kuwa madhhar ya maisha na maumbile ya mwanadamu huona akipata kitu ndio hupata nguvu, ikawamulika hawa nguvu zao ziko wapi? Ziko katika khilafa. Wakaenda wakaingia wakaingia wakaingia, sio Uthman Empire, sio Khilafat al-Uthmaniyya, mpaka kina ad-Dawlatul Fatimiyya na ad-Dawlatul Abbasiyya. Baada ya kumalizika al-Khilafatu Rashida, kukawa hakuna tena nguvu, ni vita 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 mpaka ikaanguka khilafa. Kwa hivyo hawa sasa hivi hahe hate, kila mmoja ataunga chama chake, chama kile kitasimama kitamtukana yule, chama kile kitafanya mbinu iweze kufaulu katika nini malengo yake, wa hakadha itakuwa waishi hawa hawana mpangilio. Jambo moja peke yake lilibakia, nao ni hawa katika mwaka mzima hukusanyika sehemu moja, hukusanyika katika uwanja mmoja, hutufu nyumba moja. Wakienda kukutana kule, tuhakikishe maana ya umoja katika maisha yao isipatikane kabisa. Iwe watakwenda ni matembezi peke yake, watakwenda utavaa nguo, utamwona mtu yotufu na huko ameshika nini? Mobile, simu ile, vituko, atufu al-Kaaba ameshika nini? Badali ya mwanzo pale katika ibada moyo wake uo, network yake ya moyo wake iwe yaungana moja kwa moja na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ameweka Facebook live na huku yotufu. Maana yake nini? Ibada yake mwanzo huyu, baada ya kumtoa fikra ya kwamba haya ninayoyafanya miongoni mwa maana ninayoyapata ni umoja, kisha tumuharibie na ibada yake, tumtilie na ria ndani yake. Yaani maana yako kuweka ile ni kwamba utakaonekane, sio? Wa idha qamu ila salati qamu kusala yurauna an-nasa wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din. Ukifanya fanya kwa ajili ya Mungu, uonekane, usijulikane, usikike, usisikike. Kwa hivyo wakafanya bidii maana ya umoja katika safu za Waislamu usipatikane. Ndio ukaona kuendewa haji, kwaregelewa, nyaka ngia, nyaka toka. Lao kutapatikana mitingi moja tu katika uwanja wa Arafa kwamba Waislamu sehemu fulani kuna shida, tunataka tuitatue. Si masala ya kwamba tengezeni silaha tuende tukapigane, la hasha wakali. Sehemu fulani kuna shida, hija ya mwaka hunu Waislamu nyoyo zao zote na fikra zao zilekeze sehemu fulani. Wakitoka pale wamepata kilima kimoja, wote wakamiminika katika kusaidia sehemu fulani, kutabakia shida katika ulimwengu hunu? Tumeua janga la ufukara, janga la umaskini, janga la ujinga katika jamii ya Kiislamu. Lakini kwa kuwa halikupatikana kule na huku tuliko pia halionekani. Mwenyezi Mungu aturahamu, aturegeshe katika safu moja, atupatie ahamia ya kuweza kuujenga umoja katika maisha yetu sisi kama wanadamu, katika maisha yetu kama familia moja, katika maisha yetu kama Waislamu tuliobeba la ilaha illallah, ili umoja wetu iwe itakuwa sababu ya kutuza jicho la Sayyidina Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam. Mwenyezi Mungu atuwafikie kwa yote hayo, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.